Hapa kwa kushirikiana na ofisi ya msajili katika kuandaa kikao ambacho kinakutanisha mitandao mbalimbali ambayo iko hapa nchini ambayo inafanya kazi mbalimbali za maendeleo, na lengo ni kudumisha mahusiano zaidi na serikali, lakini cha muhimu zaidi ni mazingira wezeshi kwa ajili ya sekta ya NGOs Tanzania. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali, tunashukuru sana katibu mkuu kwa commitment pia ambazo zimetolewa katika kutusaidia ku improve mazingira endelevu ya mashirika yasiyo ya kiserikali. Lengo kama nilivyosema, kwanza ni kukutanisha mitandao yote ambayo inafanya kazi, kuna NGOs mbalimbali hapa nchini kwa lengo la kujitathmini, kwanza tunaelekea wapi kama sekta, na pili kujua tunaweza tukafanyaje ili tuweze kufanya zaidi ya kuliko tunayoyafanya sasa, yani impact zaidi. Lakini cha tatu kama nilivyosema ni kuangalia namna ya kuboresha mazingira wezeshi kwa ajili ya sekta ya NGO kufanya kazi vizuri. Na tunaishukuru sana serikali kwa sababu ujio wao hapa ni ishara kwamba serikali ya mama yetu inatuthamini sisi. Sawa. Kwenye swala la ukomo imekuwa ni issue ambayo wadau wanaona kama ni changamoto, maana ni sawasawa unapozaliwa tu unapewa na cheti cha kufa. Kwa hiyo unajua kwamba baada ya muda fulani, na kuna insecurities nyingi kwenye kusecure funding, yani fedha, kwa sababu saa nyingine wadau wa maendeleo wanaweza wakasita kukupa hela wakijua labda huyu baada ya miaka kadhaa kuna uwezekano asirudi au akarudi. Kwa hiyo kuna mambo mengi. Lakini pia kwenye masuala ya rasilimali fedha, hii ni kutokana pia na changamoto za uwezo wa taasisi yenyewe. Unakuta wengi hawana uwezo wa kuandika miradi, unakuta wengi hawana uwezo wa kuwa na mifumo. Kwa hiyo tuna pia hiki kikao ni kustrategize, kuangalia namna ya kusaidia sekta ya NGO hapa Tanzania iweze kuwa imara katika kuchangia maendeleo katika jamii.
Yasiyo ya kiserikali ina dhamana ya kusajili na kuratibu shughuli zote za mashirika yasiyo ya kiserikali kwa upande wa Tanzania bara. Mashirika haya yanaratibiwa na kusimamiwa kwa mujibu wa sheria na sera ya taifa ya mashirika yasiyo ya kiserikali ya mwaka 2001 na sheria ambayo tumeitaja ya mwaka 2002, sheria namba 24. Lakini sheria hii pia imeweza kufanyiwa marekebisho mara kwa mara, ikiwemo mara ya kwanza ilifanyiwa 2005 na mwaka 2019. Lakini pia sheria hii imekuwa ina kanuni zake mbalimbali ambazo zinasaidia utendaji na utekelezaji wa majukumu yetu sisi kama mashirika yasiyo ya kiserikali, lakini na majukumu ya upande wa serikali kama ofisi inayoratibu usajili.